Naitwa Dr. Benny Kimaro, ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake. Napatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hapa leo nipo DSD Polyclinic. Leo nataka nizungumzie swala moja la muhimu sana kwamba maji ni uhai. Kama maji ni uhai, maana yake ni kwamba kitaalamu mwili wa mwanadamu asilimia zaidi ya 60 kwenda 70 ni maji. Kwa hiyo katika hali ya maisha yetu ya kawaida ya kila siku tunahitajika sana tufike mahali tufahamu kweli kwamba kwa siku kuna idadi kubwa au kiwango kikubwa cha maji ambacho kinahitajika mwilini. Pamoja na yote hayo, inategemeana sana na hali ya hewa ya nje, lakini katika maisha ya kila siku maji ni sehemu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, kwa maana ya kwamba seli nyingi za mwili ili ziweze kufanya kazi yake vizuri na figo zibaki salama, tunahitajika kunywa maji ya kutosha. Huwa wanasema at least lita 2-3 za maji kwa siku, inakuwa umefanya jambo la maana sana. Pamoja tunakutana na changamoto nyingi za wengine kutoweza kunywa maji kwa kiwango kikubwa kiasi hicho, lakini bado ifahamike kwamba sehemu kubwa ya mwili wa mwanadamu ni maji. Kwa hiyo tunapeana hamasa ya kwamba tuwe tunatumia maji katika kiwango kinachohitajika kwa siku kwa ajili ya kuweka afya nzuri ya seli zetu za mwili ziweze kufanya kazi nzuri ya kuunguza chakula na kutupatia nguvu, vile vile tuweze kubakia na figo zikiwa salama, kwa sababu changamoto kubwa inatokea kama maji yakishuka sana mwilini, figo nazo huwa zinaathirika, haziwi salama sana. Kwa hiyo kama anavyosema maji ni uhai, kulingana na muda wetu tulionao au siku ya maji duniani, tuendelee kupata maji kama ilivyo sehemu kubwa ya miili yetu. Ni afya vile vile. Maji ni uhai, maji ni afya.